Watu wasiopungua watatu wanadaiwa kufa na mmoja kujeruhiwa mchana wa leo baada ya lori moja la mafuta kufeli breki katika barabara ya Sam Nujoma eneo la Mlimani City jijini Dar es Salaam. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema dereva wa lori hilo alikuwa akijaribu kusimama mara baada ya kufika katika eneo la Pundamilia ili kusubiri watu waliokuwa wanavuka kwa miguu katika eneo hilo.
Athari ni kubwa sana. Kama hivi mmemharibia brother biashara yake hapo, mmemua mama watu wa miogo, na yule mama ndiye anategemewa kwenye familia. Mume wake ashafariki siku nyingi. Yule mama ndio mama, baba, mama mtu huyo mmoja, na sasa mwenyewe amefariki leo. Ndio kitu kama hicho. Waliofariki ni jumla ni watatu na majeruhi mmoja ambaye ni mdada mmoja hivi.
Huyu bwana gari kubwa alikuwa na mwendo tu wa kawaida, lakini mbele yake kulikuwa kuna gari ndogo ST. Kwa hiyo katika kuikwepa ile gari ikamshinda, ndio ikaleta maafa kama hayo. Watu wamepoteza maisha, watu wanne, wanaume watatu, mwanamke mmoja na majeruhi wawili. Kwa hiyo inatakiwa madereva wanakuwa makini, wawe na uangalifu.
Wakati ajali inatokea mimi sijakuwepo, alikuwepo mume wangu. Mimi nipo nyumbani, ananipigia simu, ananiambia huku kumetokea ajali, fanya uje, watu hapa wamefariki, mimi mwenyewe nimeumia. Mimi nikamwambia acha masiala wewe. Anaambia haki ya Mungu tena ni kweli. Kabidi mimi nichukue pikipiki nije hadi huku. Nakutana naye anavuja damu. Yeye ameambiwa aende akakate Pepsi afu aende hospitali. Yeye ndo anaendelea hospitali, mimi nafika hapa. Biashara yote imeharibika na pesa za mauzo zote zilizouzwa kuanzia asubuhi zote zimepotea. Kutokana sisi tukiuza hela tunaweka pale pale mezani kwenye makopo. Kopo hili la noti, hili la silver. Nimeokota shilingi 2000 tu.